Mtazamaji, na kupeleka katika kaunti ya Uasin Gishu pale katika mji wa Eldoret ambaye tuko naye mwanahabari Elvis Kosgei. Kulikuwa kuna mkutano ama ulikuwa ufanyike mkutano wa ODM mapema leo. Elvis, kuna yapi kutoka Eldoret?
Naam, Wambua, mkutano wa ODM alikadhalika ambayo imeweza kujumuisha kitengo kizima cha NASA ambao wameweza kujumuika hapa mjini Eldoret. Wamekuwa na mkutano ambao umechukua karibu takriban saa 2 wakiweza kudadavua masala kadha wa kadha, na yale ambayo labda niliweza kukusanya ni kwamba wamekuwa wakiainisha ni jinsi gani watakuwa wakiendeleza kampeni za NASA hasa katika pande hizi ambayo inaaminika kwamba ni ngome ya naibu wa rais William Ruto. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao nimeweza kuzungumza nao wakiongozwa na labda mwenyekiti wao ambaye ni Kipkorir Menjo, amesema kwamba vilevile wanaainisha ni jinsi gani wataweza kupata pia labda hela za kuweza kuendesha kampeni yao, kando na kuigonga tume ya IEBC kwa madai kwamba wamechelea mno hasa katika kuendesha ule mkutano ambao ulikuwa pale jana na ungeweza kufanya vizuri hasa kwa wadau ambao wanaweza kuhusika hapo. Tuliona kwamba Raila Odinga aliweza kufika, baadaye naibu wa rais William Ruto, lakini mkutano wenyewe ukakosa kufua dafu kama ilivyotarajiwa. Moja kwa moja nitazungumza na Kipkorir Menjo ambaye ndio mwenyekiti wao. Labda tuambie mkutano wenyewe ulikuwa kuhusu nini na mna yapi hasa ya kuambia Wakenya na wananasa?
Asante sana Bwana Elvis. Hapa kwanza ni wana NASA wenyewe. NASA TV. Sasa tukiwa hapa siku ya leo, hii si kikao ya kwanza, tumekuwa mara kadhaa na tumeongelea kwa kirefu, kwa sababu sisi tukiwa watu wa NASA area hii tumekuwa na mpangilio zetu. Nataka tuhakikishe ya kwamba kura wakati huu italindwa vizuri, na tunataka wale watasimamia kura wengi wao watakuwa volunteers, kwa sababu unajua kulingana na changamoto ambayo hapa na pale tunahitaji tuhakikishe ya kwamba wale watachungia sisi kura ni volunteers ambaye tume identify wakiwa genuine party officials. Ya pili, kama sasa tumekuwa na shida ambayo haikuwa kutoka upande wetu, tunajua IEBC through watu kama akina Jeloba, hawa ni watu ambaye hawastahili kusimamia hii kura ya pili, kwa sababu watarudia ile maneno ambayo walifanya, na ingekuwa bora hao watoke na wengine ambaye on interim basis ambayo wata inspire confidence kwa hii kazi ya IEBC wawekwe huko. Hiyo ni kumaanisha kura lazima zilindwe vizuri, kura ifanye kazi ambayo inatakiwa, yani kuonyesha nani mshindi na nani ameanguka. Na hiyo ni tunataka iwe a transparent process vile imeandikwa kwa katiba. So hiyo maneno yote tumeongea kwa kirefu, mpaka hata tumekuwa na njia ambayo sisi wenyewe tutachanga pesa zetu kwa wanachama, na tumekubaliana tayari tuko na pesa kwa account ambayo inaendelea tu kuchanga changa, na siwezi ambia hiyo ni ngapi saa hii, kwa sababu hii ni mpangilio ambayo inaendelea na watu wanachangia, tumepeana paybill numbers na hiyo kazi inaendelea vizuri.
Ndio. Labda Bwana Menjo, kabla sijaenda labda kwa yule mweka hazina, hii ni ngome inabainika kwamba ni ngome ya naibu wa rais William Ruto, na kwa kweli tukiangalia jinsi kura zimekuwa zikipigwa, tumeangalia kwamba labda wakazi wengi wamekuwa wakiegemea ule upande wa Jubilee. Nyie kama wananasa, mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mnaweza kuzoa kura kutoka kwa kapu la Jubilee?
Kama ni area hii kweli vile umesema ni ngome za Jubilee, lakini tuko na wafuasi wetu. Sasa wafuasi wetu wako na kura zao na wako tayari kupeana NASA bado. So tunataka kuendelesha, tuhakikishe kura zetu zinalindwa. Si ati kama hata wanasema hatuwezi fananisha na ya Ruto, inamaanisha yetu imekuwa haistahili kuhesabuliwa ama kuonyeshwa ni kiasi gani, na ionyeshwe kwa kinaga ubaga ni kiasi gani tumepata, na iandikwe vile imefanyika. Kwa sababu tunataka mtu akishindwa akubali ameshindwa kwa njia ambayo inabainika, kwa njia ambayo kila mtu anaelewa na inakubalika. Si mambo ya ukora ukora ya kando kando. Hiyo ndio hatutaki.
Labda niweze kuzungumza na mweka hazina. Je, mipango yenu ni yapi hasa tunapoelekea uchaguzi ambao ni Oktoba tarehe 17?
Yes. Mpango yetu ni kwamba sisi kama wana NASA wa Eldoret tumeamua wakati huu kuchanga pesa mingi kabisa, ndipo tupate kuchunga agency wetu na wapate kupata mahitaji yao vile inahitajika, ndio wapate kuchunga kura yetu vile inafaa. Yes.
Mwisho acha nimalize na mama, una yapi hasa ya kusema? Wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Quinta. Sisi tuko tayari kupigia baba kura na tuko ready kwa hivyo kuchunga kura. Na tuwezi sema hapa ni ngome ya NASA kwa sababu kuna wafuasi wa NASA kama sisi.
Kwa hivyo tuko tayari.
Mama, malizia.
Nataka niheshimu mama wetu ambaye ni women rep. Kwa majina naitwa Pamela Rahunga, nimekuwa candidate wa NASA, lakini kwa heshima ya Uasin Gishu, wacha nipe mama wetu women rep ambaye ni mama NASA aongee na sisi. Tuko gangare, pesa tutajitolea, kura tutachunga na tuta make sure tuko na kura more than 100,000.
Haya, malizia, malizia mama, muda kidogo umetupa kisogo.
Kwa jina ni Moira Chepkok, nilisimama kama mama county wa Uasin Gishu County. Ninasema leo tukiwa hapa, watu wajue ya kwamba Uasin Gishu si Jubilee peke yake. Wana NASA wako, NASA tibim. Tibim. Tuko hapa na tumesema ya kwamba lazima tuchunge kura ya baba na iwe ile alipata na kuongezea, na wamesema lazima tuende hiyo njia. Ya pili ni ya kwamba tuko ngangare na tutafanya campaign na sisi hatutishiki.
Na Chiloba must go.
Tuko hapa na
Chiloba must go.
Chiloba
Chiloba must go.
tunasema IEBC lazima waangalie nyumba yao ndani na wenye walifanya makosa watoke nje na tuende kura tukiwa ngangare. NASA tuko.
Naam, Wambua, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wananasa hasa katika ngome hii ya North Rift, ikiwa ni kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ambayo ina takriban zaidi ya wapigaji kura 450,000 zaidi ya wapigaji kura ambao waliweza kujitokeza, lakini kama tuliweza kuangalia labda uchaguzi wa Agosti 8, basi asilimia 70 hivi iliweza kwenda kwa labda kapu la Jubilee, huku asilimia 30 ikiweza kwenda kwa kapu la NASA. Wambua.
Asante sana Elvis, nasikia.